Maji si vijana tu ambao wanafuatilia michezo, kuna mzee wangu hapa pembeni pia ambao anafuatilia michezo na atatueleza kulingana na ukongwe wake, pia kulingana na vile anavyoelewa michezo yake au anavyoelewa jinsi watoto wanavyoendelea kucheza. Tukitoka hapa kitanzania, kitaifa, lakini pia kimataifa, ataenda kutuambia ni nani ambao au ni timu gani ambao anaikubali zaidi kwa bara la Ulaya. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Nzuri kabisa.
Asante sana. Katika bara la Ulaya tunaanza na Liverpool.
Mhm.
Liverpool ni mabingwa wa kihistoria kwenye kombe la Ulaya na kombe la ndani.
Mm. Mm.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Cha pili hapa Tanzania ni familia ya wanasoka.
Mm.
Ni familia kina Idi Pazi, golikipa wa zamani wa Simba, mkongwe, Idi Pazi Faza.
Mm. Mm. Mm.
Kina Zaolo Pazi, kina Mwidini Pazi, kina Idi Pazi mwenyewe mkongwe.
Mm.
Ni familia ya soka, ni kijiji cha soka, sisi ni kijiji cha soka. Kina Ibn Mwajibu, kina Abduli Mgui, hao ni familia yetu katika soka.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Timu gani ya hapa Tanzania kati ya Yanga na Simba ambao unaikubali zaidi?
Simba Sports Club kwanza acheza draft.
Mhm.
Simba Sports Club huwezi kufanyisha timu yote katika Afrika.
Mhm.
Labda kufanyisha TP Mazembe na Esperance ya Tunisia na timu zingine kadhalika.
Mm. Mm.
Lakini Simba Sports Club sasa hivi katika Afrika inashika nafasi ya 4 katika bara la Afrika.
Mm. Mm. Unaizungumziaje Yanga?
Yanga ni bado wanajichechema.
Mhm.
Yanga ni timu ya mdomo mdomo tu. Yaani mpira wao wanacheza katika vijiwe kama hivyo kuja hapa wanaongea kwenye kijiwe, lakini kwenye draft uwanjani Yanga bado haipati Simba kwa Tanzania.
Mm. Mm. Haya, shukran sana mzee wetu, kaelezea kulingana vile anavyoijua Simba na vile jinsi anavyoijua Yanga, kaelezea kwa ufupi. Simba kasema ni draft, lakini pia kasema Yanga jinsi wanavyocheza. Mimi nikushukuru sana mzee wangu kwa time yako, na hii ni Original TV, tunakukaribisha sana kwenda kutizama kipindi hiki online TV ambao ni Original East. Ukifika pale subscribe, lakini pia utatokea alama ya kengele, utakuwa wa kwanza zaidi kupata taarifa zetu. Shukran sana.
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari kwa kupokea maoni yangu.
Mm. Haya.
Simba ni draft.
Shukrani msikilizaji, mtazamaji kwa time yako, na bado tuko na wewe na bado naendelea kuwepo kitaani na bado nitazunguka mpaka kieleweke. Pembeni yangu hapa nitaanza na brother, ataanza kwa kujitambulisha na ataanza kuniambia ni timu ipi Tanzania ambayo anaishabikia yeye kati ya Simba na Yanga. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Eh bwana, unaweza kuniambia timu gani ambayo unaifuatilia hapa Tanzania?
Mimi sio kuna timu gani naifuatilia. Mimi timu zote nazifuatilia, lakini mimi ni mshabiki wa Yanga Afrika, yani mwananchi.
Mhm.
Yeah.
Unaielezeaje Yanga kwa uelewa wako wewe?
Mimi naielezea Yanga kwa sasa hivi kwa watu wa Tanzania wakae chonjo kwamba ile timu sasa hizi inakuja kivingine.
Mm. Mm.
Kuna
Kitu unaweza ukatuambia imepanda daraja au imeshuka daraja?
sasa hivi haijashuka daraja, sasa hivi inapanda, ilikuwa chini inapanda juu kulingana na watu na wachezaji ambao wanao.
Inapanda juu. Kwa matokeo yapi?
Kwa matokeo, mfano kama jana tumecheza mechi ya kirafiki na Singida.
Mm.
Kuna mtoto mmoja akaingia anaitwa Saido Magoli, mtu mbaya.
Mhm. Mm. Mm.
Kaingia pale, kaongeza uzuri wa ile timu.
Mhm.
Kwa akikaa pale na Yakuba Kisinda pale mbele kuna Sapong, magoli kama mvua.
Mm. Kuna msanii mmoja wa eti kuna mchezaji mmoja wa Simba ambao unaweza ukawa unampenda zaidi, unaweza ukatuambia?
Yule mimi namkubali mchezaji mmoja tu, hamna mchezaji mwingine.
Mhm.
Mwamba Lusaka Chama.
Eh bwana.
Hakuna mwingine. Yule sio mtu mzuri naye.
Ana goli ngapi ambao ameweza kuzifunga na anashikilia kikapu cha namba ngapi?
Yule kwenye magoli sina uhakika sana, lakini kwenye magoli manne matano inawezekana akawa amefikisha.
Na haya, shukrani.
Ila sina uhakika sana kwenye upande wa magoli.
Na mtazamaji huyu hapa katuelezea kuhusiana na mambo ya Yanga na akaweza kutuelezea mchezaji ambaye anamkubali zaidi, lakini pembeni yake hapa kuna mshikaji mwingine pia ambaye anaupenda kufuatilia michezo pia na mpira, ataweza kutuambia ni timu ipi kwa Tanzania ambayo anaipenda. Lakini brother hapa nitarudi kimataifa, ataweza kuniambia kitaifa ni timu ipi ambayo anaikubali zaidi kwa nje, kwa maana ya kusema anavuka boda kutoka Tanzania kwenda mabara mengine ya nchi za jirani kule ambazo zinatufuata, ambazo zinafanya vizuri pia kwenye michezo. Nikiinuka hapa kidogo bro, naomba tusogee. Mambo vipi bro?
Eh bwana, mambo poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa tu.
Timu gani hapa Tanzania ambao unaishabikia mchali wangu?
Hapa Tanzania bwana, mimi napenda Simba.
Mhm.
Simba Sports, wakilishi wa nchi kwa mashindano ya kimataifa.
Mm. Ni machampion pia nasikia.
Haina ubishi, wewe mwenyewe unaelewa.
Mm.
Yaani Simba ni machampion.
Wako kwenye daraja lipi brother, unaweza ukatuambia?
Bwana, sasa daraja letu Simba ni la pekee yetu hapa.
Mm. Wanaongoza kwa goli ngapi sasa hivi wao?
Kwa goli ngapi? Sisi ni nafasi ya pili.
Mm.
Simba sio nafasi ya pili. Wametupita wenzetu Yanga na wanatuongoza kwa michezo.
Mm.
Kwa hiyo tutawakamata tu.
Nikikupa fursa ya kumvuta mwana Yanga kumrejesha huku Simba, unaweza ukatufanyia hivyo labda?
Yaani kumvuta vipi yani mwana?
Kumvuta kwa maana ya kumtoa Yanga na kumrudisha Simba, unaweza kufanya hivyo?
Sisi tunafanya si ndio kama tulivyomchukua Morrison.
Mhm.
Tumemtoa Yanga Kaja Msimbazi, hiyo kitu cha kawaida.
Mhm. Yupi mwingine tunaweza tukamtoa Yanga tukamrudisha huko Simba?
Yanga, yani kumtoa Yanga kuja Simba kwa sasa hivi pale sioni.
Auoni.
Ni kwa kawaida sana.
Mchezaji gani wa nje ambao unaweza ukamchukua kutoka nje alafu tukamleta Simba?
Ah, mchezaji wa nje. Eh bwana, wachezaji wa nje si unajua wale wanapanda daraja kama Ulaya, lakini hapa kwa Afrika Mashariki bado sijaona.
Kwa Afrika Mashariki hujaona?
Sijaona.
Labda yupi ambao unatamani angekuwepo Simba pia sasa hivi angekuwa anafanya vizuri zaidi akiwa hayupo Tanzania?
Yaani asiokuwa Simba nje ya nchi ya Tanzania. Eh bwana, mimi naona wachezaji wangu nawaamini wako fresh.
Wanatosha.
Wanatosha.
Tukimzungumzia msemaji wa Simba, najua unamjua. Tukimzungumzia msemaji wa Simba, najua unamjua. Unamzungumziaje kwa kumfahamu kwa uchache kidogo kwa jinsi anavyoendesha usemaji wake katika timu ile?
Kusema kweli yule jamaa namfuatilia lakini simfahamu kivile, ila ameleta amsha amsha na hamasa, ni sio kwa Simba tu hadi kwa Yanga. Kaita amsha amsha soka ya Kitanzania.
Basi unaweza ukatusanua mshikaji wa Simba juzi kati kaoa hapo. Ulikuwa na taarifa hizo huyu msemaji wa Simba kuwa kaoa?
Hapo taarifa sina.
Ulikuwa huna?
Hapo
Basi mimi acha nikusanue taarifa hiyo mshikaji wangu. Mshikaji kashaoa akavuta jiko la pili.
Hongera zake.
Haya, shukrani sana mtazamaji, na hapa tumezungumzia masuala ya michezo.
Ndio natakiwa.
Nikirudi huku kushoto kulia kwangu naweza nikazungumzia naye kuhusiana na bara la mbele zaidi, kuhusiana na michezo iliyovuka boda. Atatuambia timu ipi ya mbele zaidi ambayo anaikubali na anamkubali nani zaidi ambao anacheza kule mataifa ya bara la Ulaya. Karibu sana bro.
Mimi bara la Ulaya timu yangu ni Arsenal.
Na yupi ambao unampenda zaidi ambao anacheza vizuri kwa huko?
Mtu ambaye mimi pale namkubali sana Arsenal ni Aubameyang.
Na haya, shukrani sana. Nikirudi kushoto kwangu huku pia labda kuna yupo ambaye anamkubali zaidi kutoka bara la Ulaya au katika mechi za Ulaya, na atatuambia ni yupi na atatuambia ni timu gani.
Eh bwana, mimi mshabiki wa Manchester ila mchezaji ambaye namkubali sana ni Lionel Messi.
Na haya, news zetu. Mimi naitwa Selemani Pilo na hii ni Original East TV. Shukrani sana. Sawa.